Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Fahyvanny bwana. Fahyvanny ni moja kati ya watu ambao wamepata comment za kutia huruma sana.
Okay.
Kutokana na kwamba unajua tena yeye huyu sasa hivi ni mjane.
Ah, mjane hapana, sio mjane.
Ah, nani? Single mama.
Eti mjane.
Kwani mjane si hata yule ambaye ameachwa na mume wake si mjane?
Hapana, hapana. Mjane ni mwanamke aliyefiwa na mume wake.
Mjane aliyekimbiwa.
Aliyekimbiwa yule sio mjane, yule ni mama tu, tunaweza kusema ni mama ambaye wanaita wazungu single mother.
Ah, okay.
Lakini sio mjane. Kuna mgane ni mwanaume ambaye amefiwa na mke wake. Alafu kuna mjane mwanamke aliyefiwa na mume wake.
Sasa mimi nikadhania wote okay. Sasa Fahyvanny ni moja kati ya watu ambao wanapata comments za huruma sana. Kutokana na kwamba Rayvanny kwanza jana aliweza kusema tuko vizuri na Fahyvanny na kwa sasa hivi tunalea tu Manake hawapo katika mahusiano.
mtoto. Kwenye mahusiano tena hamna, ila tu ni swala la kulea tu mtoto.
Na mume wake sasa hivi yuko na Paula.
Na yeye hajasema kwa kusema kwa, alisema yeye hakusema kama yuko kwenye mahusiano au ameachana.
Alisema tusubiri mtoto asome kwanza.
Alafu asema kwamba mimi mahusiano yangu ni black darkness, yani ni nyeusi. Ni nyeusi kwa maana yake hajulikani. Kwa kusema kama ni kwenye mahusiano sasa hivi. Lakini watu wanasema kwamba labda Paula ni vitu kama vile, lakini anasema Paula bado mwanafunzi, mwache asome kwanza, akimaliza masomo tutaanza kuongea hayo mambo.
Sasa Fahyvanny bwana kajiposti tu hapa picha yake na kuja kusema kwamba happy Ramadhan. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila baby wa Rayvanny pale hujapata mwanaume. Nawaza viatu vyako siwezi kuvivaa. Wanaume hawa jamani, dada mzuri kama wewe lakini mwanaume hatulii, inakuwaje hii? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ananiuzi abadili jina bwana. Anasema aache kujiita tena Fahyvanny ajiite Fahyma. Kwa sababu kwamba sisi tumetulia, huwezi jua kamfanyia nini mwenzake, ndio maana kaachwa. Sio wanaume wote hawajatulia. Kwa sababu kwamba huwezi jua, wenda hata mwanamke ana matatizo yake. Uzuri sio hoja bwana. Kwa sababu kwamba inasemekana yeye ndo alianza kucheat, mwanaume ndo akamaliza. Kwa sababu kwamba sasa kama ndio hivyo basi chui hana makosa, mwacheni ajilie vyake kwa Paula. Kwa sababu kwamba kabisa mwingine anasema kwamba anaweza kuwa hajui kupinda mgongo na kusonga ugali. Ndio tunaambiwa mwanamke sio sura, lazima awe ana, kwamba mwanamke sio sura tu, lazima awe ana kasoro. Hujui kusonga ugali ni kasoro moja kubwa sana kwenye ndoa.
Kwa hiyo wale wenye sura muonekano, na lazima wanasema bora ujue vitu vya ndani kuliko sura yako hiyo. Kwa sababu wewe una sura nzuri alafu ndani hujui kutandika kitanda, hujui kufanya usafi, chakula hujui kupika vizuri, unafikiri utadumu?
Mwingine sasa kwamba dada mzuri sana, Allah akupe nguvu kwa yanayokutokea. Mashallah, Mungu akupe mume sahihi atakayekuja kujua thamani yako. Kwa sababu kwamba kashapigwa radi huyo. Huyo eti huyo mwanaume sahihi atakayekuja kujua
Nani huyo mwanaume sahihi? Lakini Fahyma ni mzuri na yani kimuonekano, lakini hatujui tabia zingine kwa sababu unajua sisi labda kilichomfanya mpaka Rayvanny akalivunja pendo hatujui ni nini.
sana sana. Ya kweli.
Kwa sababu kwa kumtazama tu unaona mwanamke mzuri, kwa kumwangalia kabisa unaona kabisa mbona kana sifa zote.
Kweli.
Kwa hiyo mimi naamini sidhani kama anaweza akakaa single kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye ana sifa za kuendelea kuwa na mahusiano mapya.
Kweli. Kweli. Kweli.
Tupo wengi, tutaona mengi baada ya Ramadhani, kwa sababu sasa hivi ni mfungo na mtu kuanza kuweka vitu vyake public vya mahusiano kwa sio issue, sio deal.
Kweli. Kweli. Kweli.
So acha tuone.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mai, ngoja tumalize mwezi huu mtukufu nitakuoa usijali. Kwa sababu kwamba Ramadhani karimu woman crush. Kwa sababu kwamba happy Ramadhani tena. Kwa sababu kwamba mtoto mzuri unaenda kuzalilika kwa wahuni. Du. Kwa sababu kwamba pole sana Fahyma, ulivyokuwa ukijinadi vyote, leo hii Bwana kashakumwaga. Anasema mpaka dini ukabadili, haki wanaume mbinguni, moto wenu ni wa kipekee.
Hatari sana kwamba wanampa pole kwa sababu unajua alienda alibadili hadi akawa Mkristo na yeye kwa sababu ya mwamba kwamba sisi mimi ni Mkristo na tunasemaga mwanamke hana dini, kwa hiyo inabidi unifuate mimi nilipo.
Amejinadi.
Na kweli akabadilisha.
Huyu hapa anasema kwamba sasa wewe ulitaka asijidai na bwana wake, mbona binadamu mnakuwa na roho mbaya na kutaka kumuona mwenzenu na kutaka kumuona mwenzio amekosea. Kwa sababu kwamba umeninotice vibaya my dear. Kwa sababu kwamba pointi yangu ni kwamba usinene ukamaliza.
Okay. Kwamba aliongea sana vitu kwamba unajua walikuwa wanamwambia umeachwa. Watanga waga tuachwe wewe babu Watu waachwe sisi, watu wengine, lakini Watanga tuachwe, tumefundwa kumpenda mwanaume na kumpetipeti.
Tanga gatu. Sisi mafunde tumefundwa.
Lakini masuala ya kuachana yanaga hata Mchina, hata Mkorea, Mjapani, Mhispania, mnini anaachwa tu. No matter what, yani mkizinguana mnapigwa chini, yani wewe haijalishi wewe umetoka Dubai, Warabuni huko, Qatar, wapi huko, popote Sri Lanka, unaachwa tu. Mapenzi wanaume ndo hayaangalii si wapi nchi, wapi wapi Tabora, si wapi mimi sisi wa wapi, unapigwa chini.
Hayaangalii mkoa. Hii Mwanza, Shinyanga, Tabora.
Sisi wa pwani wastaarabu, sisi wa Lindi, pigwa chini alafu maisha yanaendelea mengine. Au unaweza kupigwa hata mwanaume chini, hata mwanaume kapigwa mwanamke.
Kwa sasa kwamba tubakize maneno jamani, na wanaume sio kama mzazi useme hawezi kukusaliti, arudi kwa Allah tu. Kwa sasa kwamba ndio ajifunze sasa. Kuna mwingine akasema kwamba ingekuwa wewe ungebadili maana ushampenda, kwamba hata ingekuwa wewe ungebadili maana ukimpenda mwanaume namsikiliza. Kwa sasa kwamba hakuna haja ya kumkera na hana makosa yoyote aliyoyafanya. She did what any other woman would do if she is in love. Anasema problems ni hawa wanaume si wa kuaminika kabisa, ni washenzi mno. Mwingine akasema kwamba oh, nasemaje huyu? Anasema umenifurahisha sana shoga yangu, huyu alibadili dini. Du, maisha haya yanaenda kasi kweli kweli. Kwa sasa kwamba endeleeni kumwabudu mnayemwamini na sisi tumwabudu tunayemwamini, sio ni shida yoyote, hata kama Fahyvanny alibadili dini yake. Kwa sababu kwamba shida itakuja kuingia motoni siku ya Kiyama, kwa sababu kwa sababu kwamba mimi nimependa sana Fahyvanny kukaa kimya mpaka sasa hivi hajaongea chochote. Kwa hiyo Fahyvanny pia hajafanya interview hata kumchafua mwamba eti.
Hata kuongea kitu chochote nini, kwa sababu unakuta mtoto wanalea fresh, kama ni pesa nini inahitajika mambo anatoa. Kwa hiyo haina haja kwanza tena kumwongea vibaya, ila tutayaona endapo huduma zitapungua. Siku ukiona huduma zimepungua, lazima mwamba hata yeye mwenyewe Fahyvanny anaweza kaja kaongea kitu chochote, akasema bana iko 1 2 3 iko hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kwa sababu Asifa anapata huduma zote, mtoto anakula, anafanyaje, akihitaji hela labda kuongezewa kwenye biashara yake anapewa, haina haja hata kumind.
Kweli. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.